Ndugu zanguni, naamini mnaendelea vyema kabisa, na sisi huku tunaendelea vizuri, na mimi ndugu yenu niko salama, niko fiti kalikiti, imara kama chuma cha Mjerumani, amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago kutokea kanda ya Ziwa Katoro. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, duniani amani hiyo hakuna, kwa sababu watu wanaendelea kupigana, watu wanaendelea kumalizana. Tungetamani sana kuwe na amani, lakini ndivyo hivyo, amani hiyo iko mbinguni peke yake. Sasa ukiangalia huko Ukraine amani hiyo hakuna, ukiangalia hapo Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna, ukija huko Afrika amani hiyo hakuna, hasa ndugu zetu hapa wa Kongo amani hiyo hakuna. Kwa hiyo ulimwengu umekuwa ni uwanja wa vita, na umekuwa ni uwanja wa vita kwa sababu ya watu fulani fulani tu hivi wachache ambao wanataka kufanya ulimwengu au dunia pasiwe mahali salama, ila pawe mahali pa vita, kwa sababu ukumbuke silaha zinazotengenezwa viwandani, unasikia mara huyu katengeneza silaha hii, mara huyu katengeneza bunduki hii, mara huyu katengeneza droni hii, mara huyu katengeneza hiki. Basi ujue wazi kabisa anayetafutwa sio tembo huko msituni Ngorongoro na Manyara na hifadhi zingine huko duniani. Wanaotafutwa sio samaki wakubwa wale nyangumi bahari ya Hindi na bahari zingine, Atlantic Ocean huko, lakini wanaotafutwa ni binadamu, mimi na wewe ndio tunaotafutwa. Ndio maana unaona tunatengenezewa hizi silaha zote na amani haiwezi ikawepo. Hilo naomba uweze kulielewa. Kwa amani, amani kama mbinguni, amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maadamu tuko duniani, amani hiyo hakuna. Hata kama kwenu hakuna vita, lakini utagundua unapambana na uchumi, unapambana na njaa, unapambana na magonjwa, unapambana na ndio maana Yesu alisema kuwa wakati anaondoka akasema, nawaombea hawa, siwaombei watoe ulimwenguni, ila nawaombea uwalinde na yule muovu. Kwa hiyo muovu anaweza akatokea popote pale ambapo inaweza ikawa iko hivyo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi tu, lakini nataka kuangalia kwanza kuhusiana na kinachoendelea huko nchini Ukraine, ambapo kwanza kwa taarifa ya kwanza ni kuwa Vladimir Putin amekamata magari ya kivita ya Marekani hapo Ukraine, hasa kwenye huu mji wa Avdiivka, kwenye kijiji fulani hivi huko Avdiivka. Amekamata magari haya ambayo magari haya ni kutokana na vile vifaru ambavyo huyu Marekani alimpa Ukraine, vifaru vya Abrams ambavyo ni vifaru vya kisasa kabisa, lakini vilikuwa vimetelekezwa. Yani ni aina hiyo, vilikuwa haya magari sasa aina hiyo ilikuwa yametelekezwa na nani? Na hawa askari wa Ukraine, kwa sababu katika kupigana kwao hawa askari wa Ukraine wana, yani niseme sijui ni uoga au hawana mafunzo na something like that, kwa sababu mara nyingi sana wamekuwa wakitelekeza hivi vifaru, na hawa askari wa upande wa Urusi wamekuwa wakiokota hivi vifaru, wamekuwa wakipata hivi vifaru vingine kabisa wakuta kabisa kinaunguruma bado, yani kiko silence, yani wamekimbia. Ndio maana unaona sasa kuna comment imekuja kutoka kwa huyu bilionea Elon Musk ambaye amekosoa huu msaada wa dola bilioni 61 za Kimarekani ambazo Rais Biden amezipitisha kwa ajili ya kwenda huko Ukraine. Maana yeye alichokiongea amesema ni poor war strategic. Huyu nani ambaye ni Elon Musk amesema ni poor war strategic, yani kwa maana kuwa ni mbinu hafifu za kivita au mbinu dhaifu za kivita ambazo Zelensky anazozitumia. Ndio maana hivi vita haviwezi yani vitaendelea kuwa yani ataendelea kupoteza huyu Ukraine, kwa sababu pamoja na misaada yote ambayo amekuwa akipewa. Na ukumbuke Elon Musk mwanzo, siku za mwanzo kabisa kule, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri niweze kuwakumbusha kuwa bana yeye Elon Musk ni rafiki yake na Dmitry Medvedev. Hawa jamani ni marafiki sana. Dmitry Medvedev kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi.
Lakini amewahi kuwa rais wa Urusi, ambapo sasa maana aliingia Putin miaka 2000 mpaka 2009, baadaye akaja kaingia Dmitry Medvedev katika taifa la Urusi. Baada ya hapo ameenda ameenda ndio amerudi tena Vladimir Putin kwenye kiti cha urais. Kwa sasa huyu bwana ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la nchini Urusi. Kwa ni marafiki sana na huyu bilionea Elon Musk. Kwa hiyo tunakumbuka kipindi fulani aliwaambia sasa wa Ukraine, akasema mimi nazima satellite kwa sababu hizi Starlink satellite zinatumia nini mitambo hii ya kampuni yake Starlink, umeona, ambapo sasa ndio ilikuwa ina trace sasa kuona maadui wako wapi, kwa sababu kumbuka wanatumia rada. Kwa hiyo akasema mimi ninazima, lakini Marekani sasa unajua walimwambia kijana zima uone. Baadaye akasema basi naendelea. Kwa hiyo juzi hapa sasa ndo ametoa hiyo comment, amesema hawa watu wa Ukraine wana poor war strategic, ambapo sasa hawawezi kupigana kwa sababu inaishia tu kuua raia. Sasa inaishia tu kuua watoto huko kwenye mahandaki, kuna kuwaficha kwenye mahandaki na Urusi kuweza kupiga, kwa sababu mipango yao na mbinu zao ni dhaifu, ni mipango hafifu, na ndio maana vita hivi vinakuwa ni vigumu upande wa Ukraine kuweza kushinda hivi vita, pamoja na misaada yote anayopewa inakuwa ni ngumu mno, kwa sababu Ukraine ana washirika na mshirika mkubwa ni Marekani. Maana Marekani amesema ataisaidia Ukraine mpaka tone la mwisho. Ndio maana tumemsikia huyu rais mropokaji wa Ufaransa huyu Emmanuel Macron akiwa anawaambia kuwa nyinyi ni waoga, twendeni tuingie pale Ukraine, twendeni tukamsaidie huyu bwana ili twende tumweze pale. Lakini unakaa unajiuliza kuwa Macron uchungu wake ni nini hasa? Ni raia wa Ukraine? Hapana, ni Vladimir Putin kwa ushawishi wake huko Afrika, kwa sababu makoloni ambayo yalikuwa ni makoloni ya Mfaransa yamechukuliwa kama hiyo Mali, angalia Burkina Faso, angalia Niger, angalia sasa hivi Chad, na kwenyewe huyu kijana ambaye alikuwa ni mtoto wa Idriss Déby aliyekuwa rais wa Chad ambaye alipigwa risasi frontline wakati anapambana, lakini pale kulikuwa na kuna kambi za Marekani, naye huyu Idris Junior ambaye ni mtoto wa Idriss Déby hapo Chad, na yeye amewafukuza wa Marekani, amewaambia wa Marekani waondoke. Kwa hiyo unaona sasa haya yote ni kwa sababu ya ushawishi wa taifa la Urusi huku barani Afrika. Ndio maana sasa nayo Chad na yenyewe iko, maana Chad ukumbuke na yenyewe ni Afrika Magharibi. Sasa hii ndio inayowapa hasira zaidi, kwa sababu ni baada ya kunyang'anywa makoloni. Hata mliona nyinyi wenyewe baada ya hii Niger kupinduliwa, mnakumbuka huyu Antony Blinken ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani alimwambia Putin, akasema Putin anakosea kwa sababu haya ni makoloni ya Ufaransa, ambayo makoloni haya huyu Ufaransa ndo ana haki nayo, na yeye Putin hana haki ya kufanya biashara nao. Kwa hiyo hiyo yote kwa sababu sio tufanya shamba la bibi, na wameona kuna mtu hapa amekuja kutuamsha, wanamng'atia meno. Yani Putin, kama wao ndo wangekuwa na access ya kuingia mbinguni, Putin kwa vyovyote vile mbinguni haingii. Yani wangekuwa wao ndo wana access ya mtu kumpeleka peponi, asingeingia huko Putin kwa sababu ya hivyo. Lakini niendelee kukukumbusha kuwa Mwajemi pia bado ameendelea kufanya vizuri. Mwajemi pia bado ameendelea kuogopewa. Mwajemi pia bado mataifa makubwa kama Marekani, Kanada na Uingereza wamekuwa wakisema kuwa inabidi awekewe vikwazo vya kiuchumi, kwa sababu huyu mtu ni mtu hatari ambaye, kwa sababu kumbuke walipokuwa wamekaa kwenye vikao vyao wakati hawa wazee wa Yemen wakiendelea kushambulia meli pale Bahari Nyekundu, ukumbuke hawa wawakilishi wa hizi nchi kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN, ukumbuke kuwa Uingereza, Wajerumani, Wafaransa, Marekani walisema kuwa Irani is the engineer of region instability. Yani kwa maana kuwa Irani ndio anaye engineer haya mambo mpaka hakuna amani hiyo Mashariki ya Kati. Irani ndio mhandisi au ndio engineer anaengineer haya matukio yote. Walimlaumu Irani kwa sababu Irani ndio anawa backup hawa wazee wa nini, hawa wazee wa Yemen. Kwa ndio maana wakamlaumu. Lakini Urusi na Na China wao hawakuongea chochote. Lakini juzi hapa Vladimir Putin, ukumbuke kitu alichokiongea, amesema kuwa huyu Irani ndiye mtu ambaye anasababisha usalama wa hiyo Mashariki ya Kati uwepo. Sasa unakaa unajiuliza ni vipi Putin, kwa nini aongee hivyo? Kwa sababu kumbukeni ndugu zangu, ni vita, ni washirika. Kama Myahudi ana washirika, Irani naye pia ana haki ya kuwa na washirika. Ndio maana nikakwambia kuwa kwa taswira unayomchukulia nayo Mwajemi sivyo ambavyo Wamarekani wanavyomuona. Na ukumbuke Marekani huyu ni mzoefu wa vita. Kwa namna anavyomwangalia huyu Mwajemi sivyo ambavyo sisi tunavyomwangalia, kwa sababu tuna taarifa chache mno kuhusiana na Mwajemi ni mtu wa namna gani. Tuna taarifa kidogo mno, hatumjui Mwajemi, lakini Marekani pamoja na Myahudi wanamjua Mwajemi. Na hii ya juzi walivyoona, wewe ukae uweke mifumo yote ya ulinzi, lakini bado mwanaume ameweza kupenyeza. Na unaambiwa makombora aliyoyatumia sio kizazi hiki cha kisasa, maana ana hybrid pale, lakini zile ni hypersonic ambazo ni za zamani, ni amezitengeneza zamani, bado zimeweza kufanya manuva na kuweza kushambulia mifumo ya ulinzi ya taifa la Israeli. Marekani alikuwepo pale, Mwingereza alikuwepo pale, Mfaransa yuko pale, Mjerumani yuko pale. Mifumo ya ulinzi yote iko pale kwa ajili ya kulinda, lakini bado ameweza kufanya hivyo. Ndio maana hao watu wanamuogopa. Ukumbuke hata hizi drones hizi za Mwajemi wameziwekea vikwazo. Kiwanda kinachotengeneza hizi drones wameweka vikwazo kwa sababu ya ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua hatari iliyoko. Na ukumbuke wanasema hizi drones zina uwezo wa kufanyia manuva mifumo ya ulinzi zikaja katika usawa, kwa sababu mifumo ya ulinzi ina kawaida ya namna fulani kwenye range fulani, usawa fulani, kuweza kusensi kitu alafu na zenyewe kuweza hii mifumo ya ulinzi kuweza kushambulia. Lakini wanakuambia hizi drones zote zikafanyia manuva mifumo ya ulinzi na zikapita kwenye hiyo mifumo ya ulinzi. Sasa ndio maana unaona wamesema huyu bwana ni hatari, na taifa la Israeli limeitisha haraka sana Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo Irani, kwa sababu Irani ni hatari, kwa sababu wewe unavyoiona sivyo Marekani anavyoiona Irani. Hapana, wewe unavyoisikia, unavyoiona, unavyoielewa Irani sivyo Israeli anavyoielewa. Wao wanaielewa pakubwa zaidi, wanajua ni hatari kiasi gani huyu Mwajemi alivyo, kwa sababu kumbuke yeye ndio anawa backup wazee wa Yemen, anawa backup Gaza, anawa backup pia kule Lebanon. Ndio maana unaona hapo vita haviishi. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia na Mungu awabariki sana. Asanteni.